Nyosha mikono yako juu sasa. Mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya utakatifu wake. Mshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake. Mshukuru Mungu kwa ajili ya uzuri wake. Mshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wake katika maisha yetu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya nguvu zake. Mwambie Bwana asante kwa sababu wewe ni wa pekee. Mshukuru Mungu kwa sababu ya uzuri wake na utakatifu wake. Mshukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wa ahadi zake katika maisha yetu. Baba, asante sasa tuko mbele zako. Tunaomba sifa na heshima Mungu wetu, kwa kuwa hakuna Mungu aliye kama wewe. Bwana, jioni ya leo ni jioni nzuri kabisa ambayo umetufanyia nafasi ya Bwana. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa mkono wako, asante kwa kibali chako Bwana. Pokea sifa na heshima Jehova, pokea sifa na heshima Adonai. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunainama mbele zako Mungu na kuinuka. Tunaomba sifa na heshima e Bwana. Tunaungana na maserafi na makerubi wale wazee 24 Bwana, wanainama mbele zako Mungu akiwa mtakatifu. Tunaungana Bwana nao sahihi. Unasema Bwana unastahili peke yako, na peke yako hakuna mwingine Bwana ulingana na wewe, katika jina la Yesu. Bwana, asante kwa ajili ya nguvu zako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya uwepo wako mahali hapa. Tunahisi nguvu zako sasa, tunahisi uwepo wako sasa mahali hapa. Tuhudumie kama upendavyo Jehova, katika jina la Yesu aliye hai. Rudia maneno haya nyuma yangu, usema: Bwana Yesu, asante kwa jioni ya leo.
Asante kwa jioni ya leo.
Niko tayari e Bwana kusikia maneno yako.
Niko tayari ye Bwana kusikia maneno yako.
Sema na maisha yangu, sema na moyo wangu.
Sema na moyo wangu.
Bwana nitengeneze, Bwana niponye, Bwana nifanye chombo, chombo cha kufaa.
Bwana nitengeneze, Bwana niponye, Bwana nifanye chombo cha kufaa.
Bwana nipe neema ya kusimama tena katika nyakati za mwisho.
Bwana nipe neema ya kusimama tena katika nyakati za Bwana usinipungukie, Bwana ukanipe neema, neema ya kuona, neema ya kujua, neema ya kwenda mbinguni.
Bwana usinipungukie na Bwana usiniache, ukanipe neema, neema ya kuona, neema ya kujua na neema ya kwenda mbinguni. Yesu, asante Bwana Yesu kwa sababu jioni ya leo una mpango mzuri na mimi, unaniwazia mema, uko tayari kuniponya, uko tayari kunisamehe, uko tayari kuniinua, uko tayari kunibariki.
Yesu, asante Bwana Yesu kwa sababu jioni ya leo una mpango mzuri na unaniwazia, uko tayari kuniponya, uko tayari kunisaidia, uko tayari kuniinua, uko tayari.
Katika jina la Yesu aliye hai, amen. Chukua nafasi yako, keti sasa. Shangilie Bwana kwa makofi mengi na vigelegele kabisa. Tunamshukuru Bwana Yesu, ni mwema, amekuwa mwema sana kwetu na amekuwa mwaminifu kabisa kwa namna ajabu sana toka tumeanza mkutano wetu siku ya kwanza, na leo ni siku ya tatu ya mkutano wetu tunahitimisha. Tungetamani tuendelee kabisa kuwepo hapa. Toka tumefika hapa imekuwa ni baraka. Tumeona vile Mungu ametenda kwenye maisha ya watu. Tumeona vile Mungu amefungua maisha ya watu. Na leo ni pili mstari wa 11. Tito 2:11 nazungumza kwa habari ya mlango wa neema ya wokovu katika nyakati za mwisho. Mlango wa neema ya wokovu katika nyakati za mwisho. Maandiko yanasema kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11. Biblia inasema, maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Moja maandiko ninayopenda sana ni hili. Maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wa miliki yake wenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. 11 anasema, maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Neema ya Mungu inayokoa watu wote imefunuliwa. Basi nikimaliza hapa nisome kitabu cha Yohana sura 8, ndio naishia hapo. Yohana 8:1 mpaka 11. Kitabu cha Yohana sura 8 mstari wa kwanza mpaka 11. Nazungumza kwa habari ya neema ya wokovu katika nyakati za mwisho. Yohana sura 8 mstari wa kwanza. Leo nazungumza kwa habari ya dalili za nyakati za mwisho. Na nikasema moja ya sababu kwa nini tunafundisha nyakati za mwisho ni kwa sababu Mungu anataka kuliandaa kanisa katika nyakati hizi kuhakikisha wanakaa tayari kwa ajili ya kuona naye mbinguni akirudi Yesu. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza. Na hatuwezi kufundisha nyakati za mwisho na neema bila kufundisha kwa habari ya msalaba.
Yohana sura 8 mstari wa kwanza mpaka 11. Maandiko nasema walikwenda mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mzeituni. Hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akifundisha. Kwa Yesu akawa anafundisha. Mstari wa pili tunaanzia vizuri. Waandishi na Mafarisayo wakamtetea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Naipenda Injili imekaa vizuri. Kwa waandishi na Mafarisayo na wakuu wa dini wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati akiwa hekaluni anafundisha. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini, tumkamata ni red handed. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje? Musa yeye alituambia tukamata wazinzi tukawafumania tuwapige kwa mawe. Sheria inasema wapige kwa mawe mpaka wafe. Sasa wewe Yesu unasemaje? Ndivyo tunakuja kwa habari ya neema inayookoa katika nyakati za mwisho. 6. Nao wakasema neno hili wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, akajiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na wa kwanza kumtupia jiwe. Kuna mistari, kuna mitihani mingine ni migumu kuifaulu. Walipozidi kumhoji Yesu akajiinua akawaambia hivi, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. 8. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke aliyesimama katikati. Naipenda neema. Yesu akajiinua asimwone mtu, ila yule mwanamke akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Anamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nimekuwa nazungumza kwa habari ya dalili za nyakati za mwisho. Na niliposema juzi na jana siwezi nikarudi kwa sababu muda wangu hauwezi ukanitosha. Kwa sababu nataka nipate muda wa kutosha wa kuombea wagonjwa na kufungua watu. Na nilisema kwa habari ya dalili kama 15 za nyakati za mwisho. Na moja ya dalili nilisema, maandiko yanasema ni sharti injili ya ufalme wa Mungu ihubiriwe. Kwa moja ya dalili ya nyakati za mwisho ni sharti, ni lazima injili ya ufalme wa Mungu ihubiriwe katika nyakati hizi za mwisho. Yaani adui atake au asitake, lazima injili ihubiriwe na lazima watu waokoke. Shetani anataka hataki, injili itahubiriwa na watu wataokoka. Maana Mungu amesema sharti injili ihubiriwe. Wachawi watake wasitake, lazima injili ihubiriwe na watu waokoke. Waganga watake wasitake, injili itahubiriwa na watu wataokoka. Maana nyakati za mwisho sharti injili ihubiriwe na watu waokoke. Sema amen. Na nikwambia dalili nyingine ni kwamba nyakati za mwisho maovu yataongezeka. Na hapa ndipo pana habari njema. Maandiko yanasema ya kwamba maovu yanapoongezeka, neema ya Mungu pia inayookoa inaongezeka. Kwa jioni ya leo nakuletea kwa habari ya neema ya Mungu ambayo inaokoa watu katika nyakati hizi za mwisho, ya kwamba kuna mlango mkubwa wa neema ya Kristo umefunguka, ambayo hiyo neema Haijalishi wazinzi, haijalishi wavuta bangi, haijalishi makahaba, haijalishi walevi, haijalishi watu ambao ni wasagaji, haijalishi ni nani. Yenyewe neema ikiingia kwenye maisha ya mtu inaita wazinzi, inaita walevi, inaita wasagaji, inaita wachawi, inaita waganga wa kienyeji, inaita wapiga ramli. Hao wote neema inawaita, inaita wasagaji. Neema haijali, inaita wavuta bangi, inaita hata wasagaji. Neema ikiingia inaita wote na inaokoa. Sema mimi kama unaelewa hayo. Neema ya Mungu ni nini? Neema ya Mungu ina maana kama mbili. Maana ya kwanza ya neema ni nguvu ya Mungu inayotuwezesha. Tunaposema neema, maana ya kwanza ya neema, neema ina maana mbili. Maana ya kwanza ya neema ni nguvu ya Mungu inayotuwezesha. God is enabling power. Kwa maana ya kwanza ya neema ni nguvu ya Mungu inayotuwezesha. God is enabling power. Na nguvu ya Mungu, neema imebeba mafuta. Kwa mambo magumu neema ikiingia inakusaidia kuyafanya kwa wepesi. Hiyo ni neema. Na neema imebeba mafuta au imebeba upako wa kufanya mambo magumu yaende kwa wepesi. Neema imebeba upako, imebeba mafuta ya kuvunja vifungo na nira katika mashingo ya watu. Ndio maana maandiko yanasema tena itakuwa shingo. Maandiko yanasema tena itakuwa ya kwamba nira katika mashingo yao zitavunjika kwa sababu ya kupakwa mafuta. Kwa neema ikija inakuja na upako. Upako ukija unakuja na nguvu ya kuvunja nira na vifungo kwenye maisha ya watu. Upako ukija unakuja na nguvu ya kuvunja mateso kwenye maisha ya watu, mateso ya magonjwa, mateso ya dhambi, mateso ya vifungo. Maana maandiko yanasema itakuwa nira yake itavunjika shingoni mwake kwa sababu ya kupakwa mafuta. Kwa neema ikija kama nguvu inayowezesha inakuja imebeba upako. Upako ukija unakuja na nguvu ya kuvunja nira na vifungo na mateso kwenye maisha ya watu. Sema amina kama unaamini. Na ndio maana injili ikihubiriwa, injili sio maneno tu, no. Injili ni nguvu ya Mungu ambayo imebeba ukombozi wa watu, imebeba nguvu ya kuwafungua kwenye magonjwa, kwenye mateso, kwenye vifungo, kwenye misiba, kwenye laana za kutozaa. Maandiko yanasema tena hakutakuwa na tasa katika nchi yenu, wala hakutakuwa na kuharibu mimba. Oh my God, ikishaingia neema, kama ulikuwa na vifungo vya kutobeba mimba, vifungo vinakatika. Kama ulikuwa na vifungo vya kukataliwa, vifungo vinakatika. Kama ulikuwa na vifungo vya kipepo, vifungo vinakatika. Kama ulikuwa na vifungo vya ukoo na mizimu ya ukoo imekutesa, vinakatika. Kama ulikuwa na majini mahaba yamekutesa, unajikuta umefanya mapenzi kwenye ndoto, ikiingia neema inakuja na mafuta. Kazi ya mafuta ni kuvunja nira, unakuwa ni huru kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kama unaelewa. Kwa neema ni nguvu ya Mungu itendayo maajabu. God is enabling power. Yale ambayo tuyawezi kwa nguvu zetu, neema ya Kristo ikiingia inatufanya tuyaweze. Sema amen. Hallelujah. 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 Na ndio maana kwenye maisha moja vitu unahitaji neema. Paulo anasema ya kwamba sio mimi, nimekuwa hivi nilivyo ni kwa sababu ya neema ya Kristo. Kwa neema ya Kristo ikiingia kwenye maisha inakufanya kuwa kile kiumbe ambacho Mungu alikusudia uwe. Kama ni mzinzi inakubadilisha unakuwa ni mhubiri wa Injili. Kama ni mvuta bangi inakubadilisha unakuwa ni mhubiri wa Injili. Paulo anasema nimekuwa hivi nilivyo sio mimi, ni kwa sababu ya neema ya Kristo. Neema ikiingia kwenye maisha yako lazima unabadilika. Kama ulikuwa hauna faida ni cha pombe, wanashangaa unakuwa ni mtu wa faida. Hata kama ni familia, ulikuwa ukatoa mawazo kwenye familia, wanashangaa ndio mtu wa maana wenye mawazo ya kujenga familia. Kwa nini? Ni kwa sababu neema ya Kristo imeingia, inarudisha thamani ya maisha yako, inarudisha thamani na hadhi ya maisha yako. Sema amina kama unaelewa haya. Kwa huwezi ukawa mtu ambaye Mungu alikusudia uwe kama neema ya Kristo haipo. Kazi ya neema ni kufinyanga, ni kutengeneza na kufanya kiumbe ambacho kinafaa, ambacho Mungu alikusudia uwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya.